Hii ni vitu ya aina gani inanisumbua sumbua hapo kwa nyumba sababu nasikia vitu inalia kama paka, vitu inalia kama mbuzi kwa nyumba, hata nashindwa sijui kwa nini inanisumbua.
Welcome again to this new episode ambayo nakuletea live from this studio because number one what you need to understand ya kwamba tuko hapa kupiga story kidogo, ambao siri ambayo tumesikia hapa ni kwamba we are having some issues about maregesho kidogo kidogo ya kwamba Mungu yupo na sisi tupo. Kwa kila njia tunaofanya Mungu huwa na sisi. So tuko na ndugu yangu hapa ambaye amekuja hapa kidogo kuzungumza. Kuna mambo ambayo hayaendi poa katika maisha ya kila mtu. So njia moja ya kutatua hii mambo ni kuongea na kuzungumza. Nami nikasema kwamba hii maneno lazima tuweke live, mtu ambaye ako na chaguo ambalo la kuzungumza ama kunena ama kumtia moyo pia hampe pale kwenye comment section. So let us go to comment section ya kwamba tuzungumze, tuongee. Na kumbuka kwamba kila siku niko kwenye live, kila siku kila siku kuanzia saa 2, but today nitakuwa late kidogo because it's already 8 at 16, so nitakuwa late, sitaingia live my good people. So I think by 10 I will be live, or maybe like saa 5 nitakuwa live, but I think that God atakuwa na sisi. So if you're watching this video, may you every person sit down and relax after kuwa na time yako, chukua hata kama ni maji, tulia, anza kukunywa. Kumbuka kwamba bado tuko kwenye game yetu ya pale kwenye Pastor Show, tunakimbizana na the goons and also the cartels. Every corner we are learning out and to get these people. So now I have here my brother. Welcome again my brother, karibu sana kwenye nyumba.
Asante sana.
Tuko hapa na ndugu yetu, nataka useme jina lako pale ili wale watu wapate kutazama kujua ni nani tuko na yeye.
Oh, naitwa Meshak Omuro Martin.
Okay. Thank you so much. Umesikia naitwa Meshak Omuro Martin, ambayo kwa wale wengine ambao wanaelewa ni Martin. Martin. So ya kwamba kila mtu ako pale, watu wanataka kusikiza kwamba yale maneno ambayo umeleta. Maana wewe nikikuangalia kwamba ni mtu ambaye ako na ujasiri na ni mtu amekuja kuzungumza mambo ambayo yale umekuwa ukiniambia pale nyuma ya kamera. Umeniambia maneno kadhaa, so nikasema tuwashe kamera tupate kusikia maneno yako. Ya kwanza ni gani? Twende direct to the point.
Oh, ya kwanza kuna vitu inanisumbua kwa nyumba. Si ni vitu ya aina gani inanisumbua sumbua hapo kwa nyumba sababu nasikia vitu inalia kama paka, vitu inalia kama mbuzi kwa nyumba, hata nashindwa sijui kwa nini inanisumbua. Na nafikiri hata kama mke wangu sio ama ni yeye anaingia, sio ama kwa mashetani, si ni nani. Lakini tu ndio nimekuja kwako. Yeye nijue.
So, hebu nikuulize kwanza, tuanze na swali langu la kwanza. Ulianza kusikia hizi vitu wakati gani ama muda gani?
Oh, wakati mwaka
Ilianza.
ilianza ndio nimesikia.
Na kitu gani ambayo imefanya ikuwe ni tatizo kwenye maisha yako?
Sababu kuna magonjwa. Watoto wangu wanalia, niko na watoto. Wanalia, wanateseka sana kwa watoto wangu. Ndio maana nimekuja kwako nijue.
Watoto wanalialia sababu wanaumia sababu ya hizi mavitu zinalia, ama magonjwa yanakuja ambayo hamjui, ama magonjwa yanakuja tu yenyewe tu.
Magonjwa inakuja ni yenyewe sababu sijui kwa nyumba kuna vitu nalia lia, sijui kwa nini. Naombewa hata sifanyikiwi.
So tukuje hapa, have you ever umeita pastor akaomba akafanya deliverance hizo maneno ama?
Pastor nimemuita. Kuja akaomba. Lakini sikufanya nini? Haikuwa sawa. Tena ikaanza tena muda, ikachukua muda kidogo tena ikaanza.
Tena ikaanza. Na hiyo kitu ukiangalia ndani yako unaweza fikiria ni nini? Maana umesema unasikia mapaka zinalia, na hizi mapaka zinalia wakati mgani?
Wakati ya usiku usiku.
Huwa kuna kitu kingine isikilia, kuna kitu una feeling ni mbaya ama inakujanga tu hivyo?
Sababu nafikiri kuna vile bibi yangu kwa nyumba inakuja na vitu vingine, anakuja kama vitu kama kuna uchawi, kama uchawi. Na anakuja nayo kwa nyumba. Sasa nashindwa hii ni dawa gani yako nayo, sijui, nashindwa ama ako sijui ako Illuminati, sijui.
So wewe hujaijua ni kitu gani inaendelea?
Yeah.
Wewe unaona tu anakuja na vitu zinakaa za uchawi chawi.
Yeah.
Na hizi vitu, hey, unajua bado hapo unajaribu kufikiria, where do you come from? Unatoka side gani ya Kenya?
Nataka Kisii.
Kisii. My God, my God, let us go to us to Kisii. Kisii, Kisii, Kisii. Kisii achaenda kwa uchawi. Hiyo si uchawi. Eh?
Hapana.
Hiyo si uchawi.
Kama ni uchawi, lakini hapo inaonekana.
Hiyo si uchawi. 'Cause kama nakuja na vitu zingine, hizo vitu zinakaanga aje?
Haka kama ine naona hii chifu. Ine kama inaonekana kama hiyo.
Ile yenye umetumia kuni, the chief yenye imebaki.
Eh.
So inakuja kama imefungwa, mnakunywa ama mnafanya nini?
Hapana.
Eh?
Naweza weka kwa chai.
Eh.
Tukunywe.
Mnawekewa kwa chai madawa za wachawi. My God, my God, what can we do? So nyinyi mnatumia tu, akikuja nayo mnaweka tu mnatumia. Na hujai muuliza hii nini unakuja nayo kwa nyumba?
Sasa anasema ni majani.
So akisema ni majani pia unakunywa?
Sasa akisema ni majani kwa nyumba eh. Lakini yeye akunywe.
Yeye akunywe.
Ah.
You are a man, you need to buy your own majani.
Hapana.
Eh.
Nasema hivi.
Eh.
Sasa akileta tukinywa, sasa ameenda. Nakuja na napata chai imetengenezwa.
Iko ready.
Sina kunywa.
Eh.
Na watoto wangu. Sasa yeye amekuja hajakunywa hii chai.
Eh.
Sasa chai iko hapo ni mimi na watoto wangu nakunywa. Si kwa nini?
Na maisha yako iko aje?
Eh, iko mbaya sana.
Mbaya?
Ah, iko mbaya sana.
Eh. Wa. Hata kazi, hali ya kazi.
Hakuna kazi.
So mmefungwa na hii uchawi.
Eh. Eh.
My God. So kuna pia njia inawezekana mna pia magonjwa yanakuja hayajulikani.
Yeah.
Kazi hakuna. Hao hizi vitu zinafuatana njia gani? Maana kuna kitu inanishangaza kwamba ashaienda ushago.
Anaendanga.
Eh. Na hujai muuliza anaendanga kufanya nini?
Sasa nikimuuliza ananiambia anaenda kusalimia soso yake ama mama yake.
Sasa hivi watoto wote wako sawa ama bado wako na mashida shida?
Wana mashida shida kidogo tu, lakini sio mingi kama vile nyuma.
Hey, hey. Au, na kwa nyumbani ukimuuliza unaenda kufanya nini nyumbani anakuambia nini?
Anasema anaenda kusalimia soso ama babake ama mamake.
Na akienda hivyo anarudi tena.
Yeah.
Hujawahi kaa chini hata upigie shosho yake ama mama yake umuulize what's ni nini shida?
Hapana. Ah, siampigia.
Eh.
Sasa naona bibi yangu anamerudi akiwa sawa, nampigia kwa nini?
Wow. Hapa hivi, what can we do? Tunaweza fanya nini hapo? 'Cause hiyo ni uchawi direct. Hiyo ni uchawi. Wa, hii mambo ni ngumu could in this case it is na how about the landlord? Landlord, the majirani ambao mnaishi na wao, hizi vitu zikikuja ambao ama ni hiyo ghorofa imejengwa na hiyo kutumia uchawi?
Si ama ni hiyo ghorofa, lakini acha tu tuite jirani yangu ndiye atuambie yeye, ama na yeye anasikianga ama.
So hii kitu inawasumbua sana katika nyumbani. Hihi. Na mama yake anasema nini? Maana kuna magonjwa bado hapo, kuna magonjwa amezungumzia, na hiyo magonjwa labda inaweza kuwa inawadhuru kabisa. Mama yake anaweza kuwa anasema nini kuhusu hiyo nini?
Magonjwa anasema nipeleke hospitali.
Hospitali hakuna dawa.
Ukienda ku
Ukienda mtoto akipimwa kuna ugonjwa.
Ako sawa. Na ukitoka na
Daktari wanasema ako sawa. Ako sawa. Na watoto wangu wanalia usiku na mchana.
He, he. Before niite labda jirani yako, nitaita bibi yako kwanza tusikize hiyo maneno. Cause that one hiyo ni ya nyumba. Tujue kwanza kama ni yeye before tuite jirani, si ni kweli?
Sawa.
Ndio tusikize kwamba kama hii maneno ni ukweli yenye anazungumza.
No.
Si ni kweli?
Yeah.
Sababu hiyo mambo unasema hiyo ni ya uchawi na uganga ama ushetani.
Muite.
Nimuite. Utarudia, utasema hayo maneno umesema hapa akiwa. Anakuja na vitu za zinakaa za chifu, anaweka kwa chai. Si ndio? Utasema hiyo yote.
Yeah.
My good people, wherever you are watching from, this is a new episode ambayo tumeanza, and when you start watching this video, don't forget to go and usisahau kusubscribe pale kwa The Oigos Family, because right now we have a new channel about The Oigos, The Oigos. So subscribe, like, comment and share worldwide, because right now tunalala na channel mbili, tunakimbizana na channel mbili. So haja tukimbizane na hiyo channel nyingine, let us tufike 1000 subscriber na hii ingine tufike 10,000 subscriber, tukimbizane na wakati, maana muda si wetu. Kwa wale ambao wanatazama, wale wanatuona, let us call the wife to this man and let us listen whatever she will talk about, and let us know what is it going on about this family, what is it wrong, ni nini inaendelea, what is it bad here. So my good people, subscribe, like, comment and share worldwide. Tupatane in the next video.